Hakika ni ukweli. Hapo zamani za kale, kuku mmoja alieleza hadithi ya kuogofya sana kuwahi kuhadithiwa. Ilikuwa ya kuogofya kiasi kwamba manyoya ya kuku wengine yalisimama. Ilikuwa siku ndefu ya kuchosha. Kuku wote walikuwa radhi kulala katika viota vyao, akiwemo Joli, kuku mwenye manyoya meupe. Kuku wa kijivu alikuwa akijionea haya. Alishangaa ni kwa nini kuku mweupe afanye mambo yale, kwa sababu kwake yeye kuku kujichuna manyoya yao ilikuwa ni jambo la kuogofya na kutisha sana.
Phew, nimefurahi kuliondoa lile unyoya chafu.
Kwa kushindwa kujizuia kueneza umbea huu, kuku wa kijivu alipaa kutoka kiota chake kwenda kwa kuku wengine kuwasimulia.
Mambo Lisa, mambo Pixie. Songea karibu niwape umbea kidogo. Hivi nimesikia habari za huyu kuku mshenzi. Yeye yajing'oa manyoya yake yote ili aonekane mrembo. Itawezekanaje kiumbe kama jogoo kuishi bila manyoya? Ningekuwa jogoo, ningemdharau kuku kama yule. Oh, hilo ni jambo la kutisha. Anawezaje? Hana haya.
Hivi ulimwengu huu umefikia nini jamani? Kwa sababu ya kuku?
Niambie kuwa huu si ukweli.
Katika mti wa mwaloni karibu na nyumba ya kuku paliishi familia ya bundi. Mama bundi alikuwa na masikio makali ambayo yangesikia kila kitu na pia kinywa kipana ambacho ni cha kufichua kila kitu. Kila kitu ambacho kuku hawa walizungumzia. Kufika nyumbani, mama bundi kwa haraka akafichua yote aliyoyasikia. Ilikuwa ni hadithi ya kuogofya sana kwa wale bundi wadogo. Walitamaushwa na kutishika, lakini kutishika zaidi kutokana na habari kuwa kuku anajichuna manyoya yake mwenyewe akidhani kuwa angekuwa mrembo.
Lakini mama, sasa atawezaje kupaa? Kwa kweli kuku hawapai angani kama sisi mwanangu. Lakini bila manyoya yao wangeweza kuhisi baridi sana au hata kugonjeka.
Tuambie zaidi mama, kuna zaidi katika hiyo hadithi?
La, la, muda umekwisha sasa. Hebu kalaleni haraka nyinyi watatu. Laleni salama malaika wangu.
Baadaye, baada ya kuwabusu bundi wadogo walale salama, mama bundi alipaa nje kwenda kuhadithia rafiki zake njiwa ile hadithi.
Lazima nikawaeleze njiwa kuhusu huyu kuku wa kushangaza. Najua hawataniamini, lakini lazima nijaribu.
Mama bundi alieleza kila kitu kwa njiwa kuhusu kuku yule. Njiwa walisikiliza kwa makini, bila kusita wala kuuliza maswali. Mama bundi kwa haraka akafichua yote aliyoyasikia.
Atakuwa anahisi baridi sana baada ya kung'oa manyoya yake yote.
Hili lilikuwa jambo jipya hata kwa njiwa pia. Kutokana na kuwa walikuwa wamezoea kuhadithiana hadithi, wao vilevile walipaa pande zote kuelezea umbea ule.
Unajua ni ukweli kabisa. Kuku katika nyumba ya kuku wanajichubua manyoya yao ili waonekane warembo kabisa.
Unajua ni ukweli kabisa kwa kuku katika nyumba yao wanajichubua manyoya yao yote ili wakaweze kumvutia jogoo.
Wajua ni ukweli mtupu. Kuku katika nyumba ya kuku wanajichubua manyoya yote ili wamvutie jogoo.
Huu unyoya mmoja ulikuwa umegeuka manyoya, na huyu kuku mmoja waligeuka na kuwa kuku wengi. Kufikia asubuhi yake, habari hizi zilikuwa zimesambaa hadi kwa masikio ya jogoo.
Kuna jambo lazima niwaambie. Kuna uwezekano hamtaniamini, ila ni ukweli mtupu. Kuku watatu wamejichubua manyoya yao. Nimeyasikia haya kutoka wengine. Nimesikia walikuwa na hisia za mapenzi na jogoo. Mbona sikuyasikia haya mapema? Itakuwaje sasa msimu huu wa baridi? Hawatakuwa na manyoya yoyote.
Na sauti za kuku kuchuna manyoya yao zilisikika kila mahali, kutoka nyumba ya kuku hadi nyumba ya kuku, kutoka shamba hadi shamba na hatimaye nchi nzima. Na mwishowe habari zilifika katika nyumba ya kuku, mahali habari yote ilianzia.
Kulikuwa na kuku watatu waliovunjwa moyo kwa sababu ya jogoo. Kwa kung'ang'ania mapenzi yake, kila mmoja alianza kujichuna manyoya ili kuonyesha mapenzi zaidi. Haya yaliendelea hadi wakapoteza manyoya yote. Mnaweza amini hili? Ni ukweli mtupu. Wakati Joli Mweupe, kuku ambaye ndiye aliyepoteza unyoya, aliposikia habari hii, hakuelewa ni wapi hadithi hii ilipotokea. Alihuzunika na kukasirika sana. Akasema,
Nini kinaendelea? Hili halikubaliki kamwe. Kuku wasiwahi kuchubua manyoya yao. Ni wakati mmoja tu nilichubua nyoya langu lilipochafuka. Habari hii isiwekwe kama siri. Lazima tusambaze ukweli. Lazima tuipeperushe kupitia kituo cha runinga shambani na habari.
Habari hii ilisambaa kila mahali. Walisoma kwenye gazeti na kuitizama kwenye runinga. Habari yenyewe ni ya kusumbua sana. Sikujua kulikuwa na kituo cha habari katika nyumba ya kuku. Kwa kweli tunayo. Unakosaje kujua hilo? Samahani, sikuwa najua. Inaitwa CCTV. CCTV ni nini? CCTV ni runinga ya ushirikiano wa kuku. Ni maarufu sana. Basi kama kawaida, habari ilisomwa kwenye gazeti la asubuhi. Kila mtu alisoma kuhusu kuku watatu ambao walivunjika moyo akidhani kuwa angekuwa mrembo. Kuchuna manyoya yao yote, sasa wanateseka kutokana na baridi. Manyoya yangewakinga wao, lakini bila manyoya wote waliweza kugonjeka. Na kisha hatimaye kila mmoja alikuwa akizungumzia kuhusu kuku watatu washenzi ambao walijichuna manyoya yao wenyewe.
Hii yote ni sababu yangu. Sikupaswa kusambaza uongo. Kuanzia leo naahidi nitakumbuka kutosambaza uongo tena. Leo hii nimejifunza funzo muhimu sana.
Inasemekana kuwa uongo husambaa duniani kabla ya ukweli kudhihirika. Kuku wa kijivu alipata funzo muhimu. Hivyo ni vizuri tukumbuke kuwa tunapopasha habari na hadithi lazima tuwe waangalifu kuwa tunasema nini. Kurusha maneno hapa na pale yanaweza kusababisha jambo kubwa ambalo hatutaweza kulithibiti tena. Kama unyoya mmoja uligeuka ukawa manyoya, kuwa kuku mmoja kageuka kuwa watatu, habari yaweza kuwa uongo, lakini kama kuku alivyosema, hakika ni ukweli.